Anyonge before ende shule, alafu vile alieka DVD stima ikapotea, ilibidi abebe aende nayo chuo. Hey.
Juu stima ikirudi ni disaster.
Back in the days. Shit. Intellectual property is very important. Your joke is your intellectual property. If it's original, sikuwe zile za who's at the door? Ian, Ian did Ian.
Mm.
That's not intellectual property. But if it's a proper joke, it's intellectual property. Si ndio?
Okay.
Okay. So nani huyu Kevin Emma tumuoni, lakini Mr.
Mm-hmm.
I never leak, I never leaky leaky yuko hapa.
Yeah.
Mr. Natali.
We, happy birthday, Ian.
Thanks, Dad.
Mm. Kumbafu.
Acheka msena anazeeka tu hapa akiongea shit.
I know.
Yeah.
Thanks for all those wenye wametuma birthday wishes.
Yeah.
Yeah, thank you so much. Yeah.
Yeah, so Colorado kukoaje?
Mazee kuna njeve. Eish.
Yeah.
Mm.
Eh, leo kuna njeve.
You're here, you're hearing Jeve?
Hey, I'm hearing njeve.
Oh, okay. So
Yeah, man.
Hey, but congratulations guys, mumejaribu.
Yeah, asante, asante.
Thank you.
Na ni juu pia jua seka wewe. Najua like without, mi husemaga without the fans haingekuwa
Mm?
Yeah.
hivyo. Like aja fans.
Yeah, that's a good job. 100K is a lot of people.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's a community.
But you know it's because of like unakumbuka ile story ulitupatiaga vile like that 70-year-old woman who was telling you iko nini.
Eh, maze.
Yeah.
Ukisikia kitu kama hiyo buda, usipoamka kwa kitanda ufanye kazi,
Yeah.
Mm.
unaona like it shows you you're doing something. So Mr.
Eh.
Natal, asante sana for your story. That story was a really, it's like one of those, jua vile memory yangu aga mbaya.
Nikwambia huyo mother alidedi.
Yeah.
Uliniambia. It was some sad.
Eh, alidedi.
Oh, so sad.
That was really sad.
Na alikuwa amekaa huku siku mob, alikuwa amekaa huku sana, alafu akarudi Kenya.
Mm-hmm.
Akaishia hivyo.
Mm.
Oh, okay.
Oh.
Nilimua?
I don't even know actually.
Mm.
Sikufuatilia sana.
Oh, alidedia Kenya, si US?
Ndo alidedia Kenya, hakuwa na makaratasi huku.
Oh.
But alikuwa amekaa over 50 years.
Oh. Yeah.
Eh,
So alikuwa deported ama aliamua tu kurudi?
unajua mi nikimpata sikujawahi elewa. I never understood her story. Unajua huku ukianza kuuliza mtu maneno ya makaratasi it's a little tricky, yeah?
Yeah, I know. I know. Anaweza fikiria kuwa anatry kuita ice, ice.
Eh, mi nishaitiwa lakini.
Yeah.
Eh,
Yeah.
Oh, na mtu gani roho chafu hivyo?
ni roho safi juu alinisaidia hata.
Kwa nini? Si ulikuwa na papers tayari ama uko na papers hiyo time?
Nilikuwa nayo but hakujua.
Oh, so at least alijiexpose, eh?
Sasa yeye ndio hakukuwa nayo.
Yeah. Akarudishwa ama yuko bado?
Hayuko tu alipata.
Okay, that's good, that's good. As long as we mwenyewe si mtiaji kaa yeye ni poa. Kevin M ni aje?
Mimi sina hiyo time msee.
Mambo vipi?
Poa poa, uko area gani?
Niko Sweden.
Uko Sweden, eh?
Eh.
Sweden kuko aje jo?
Kumetulia tu, baridi baridi ndio ina at least snow inaanza kumelt sasa.
Oh, spring inakaribia, eh?
Eh, wewe baridi nayo imekuwa kiasi sana.
But in the meantime you're hearing Njeve, eh?
Eh, njeve ipa korasa buda.
Yeah, iza iza iza.
Eh, hii
That's some cold ass facts.
unajua hii njeve ya hapo huwezi unajua kama ni jua unaweza ingia kwa mahali tu kwa kibanda hivi.
Mm.
Hii yenye kuna kwanza hii mwaka jo imekuwa baridi mbaya. But tumezoea.
Yeah, najua. Kuna msanii wa Maraundi, Maraundi, asante for the super chat. King, the King Mumasi. Ni aje, ni aje?
Ah, fiti sana manze, ni aje?
New York, New York kuko aje?
Ah, kuko sawa, nasikia wana complain baridi huku, joto ndo inaanza kukaa.
Yeah, oh, New York joto imeanza kukam.
Yeah. Yeah. Imekuwa much warmer recently.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Lakini si unajua ni vile usemaga New York, New York, big city of dreams.
Of dreams.
But everything in New York ain't always what it seems, eh?
It's what it seems.
Yeah, so inaweza kwa hiyo joto nafikiria ni joto na kumbe si joto. Yeah. Mr. Gadhima ni aje?
Fiti mwafu, vipi?
Tuko poa, tuko poa, wewe?
Mi niko fiti.
Yeah.
Sema tu pongezi kwa hiyo 100K.
Thank you.
Asante, asante sana.
Yeah.
Yeah, na alafu unajua pia umekuwa na wewe, yaani umekuwa na sisi for long mpaka kuna time kuna confuse na ule Gadhima mnono, ule mwingine. Aye, mwingine ni Gadhuma, ni Gadhuma, wewe ni Gadhima.
Ulianza hivyo eh. Eh, siku huyo
Ndio kuna Gadhuma.
Oh.
nafaa kumtafuta tu tujue ni aje.
Yeah, Gadhuma
Lakini
Mm.
amekula burger za States, yuko design nyingine.
oh,
Jo. Alafu leo tunaona Schellenberg. Schellenberg tunamuonaga tu kwa comments, hatuonagi vile anakaa. Schellenberg.
Celine.
Eh,
Sasa
Mambo.
poa.
na umejificha kwa nini? Yaani tumekutaja hivi tukasema uko shy.
Niko shy.
Unakuwa wapi kwanza?
Ni first time yangu ya kuanga Zurich.
Oh, unakuwaga Zurich. Oh,
Zurich ni Switzerland.
Yeah.
Uswizi.
Yeah.
Uswizi.
Oh, okay.
Mm.
Alafu Switzerland kuna nini kwa nimesikiaga juu hiyo country? Yeah. Inakuwaga na its own language kweli ama nasikia inatumika?
Swiss German. Unabanga Swiss German. Ama?
Yeah, tuko tunaongeanga German lakini wa Swiss wanaongeanga Swiss German but ni languages nne.
Yeah.
Kuna Waitaliano, kuna French, alafu kuna Retro Romanish. Wale wa village huko kwa milima milima, they speak Retro
Oh.
Mm.
Romanish.
Oh, okay.
Hey, guy.
Hey, okay, easy.
Na haikuangi part ya EU, si ndio?
Na hatuko EU, tuko
Yes.
Eh.
Schengen.
Yeah.
Haikuangi EU.
Oh, that's why they use their own currency, CHF.
Yeah,
Sijai connect hizo dots.
Yeah.
Yeah, sijai connect hizo dots.
yeah, Swiss francs, yeah.
Before the Brexit, whatever, sijui nini. Hizo raya zinakuanga tu peke yao.
Oh, damn.
It's a
Okay.
ni masonko hao.
yeah, they don't need people.
Kuna kuwaga na best yangu. Na best yangu fulani wa gama za Switzerland.
Mm.
Some ni Mkisii fulani anaitwa Mokaya.
Mm.
Yeah, some real dude, Joseph Mokaya anakuwaga huko.
Okay. Yeah. Ah.
Ako side gani?
So I think yeye anakuwaga now the actual city itself. Inaitangwa nini? The capital city? Hiyo Zurich. I think iko Zurich tu kaa wewe pia.
Na nai Zurich sio
Mm.
Yeah.
capital city, ni Bern.
Bell your capital city?
Bern ndio capital city ya Switzerland.
Oh, okay.
Hata sio capital city, ni jun
Ah, si najua Zurich, jo.
Okay, see, 'cause I think yeye yuko kwa place.
Yeah.
Kuna nini ya UN huko kwenyu?
si ni Geneva.
Geneva iko wapi?
Iko,
In Switzerland.
Ni Switzerland, si ndio?
yeah, iko French part of Switzerland.
Yeah, yuko Geneva, yeah, yuko Geneva. Iza, niko nasema yuko Zurich, yuko Geneva, yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, okay. Now umekuwa huko for how long?
This is my sixth ama seventh. Nilikuja to 2017.
Oh, alafu ulienda kama student ama kama sex immigrant?
Mm.
Hey, Mwafu ni fala.
Yes, unajua ile inaitangwa
Kwani
And then they take you.
marriage. Watu wengine wanaitanga marriage, si tunaitanga sex immigrant, yeah?
that's the easiest way ya kukuja Swiss, by the way. Hizi ma student me. I unless ni hizi ma masters, ma PhD. I think marriage is the easiest way.
Yeah. So ulimarry kama?
Of course.
Oh, okay. Sawa. So
Kamzee fulani.
Oh, kuna mtu amenipata kuna mzee wa kwanza Young.
Huyo nipata kamzee fulani hapo.
Sijui.
Ni sawa?
Natal fulani.
Wewe ni hater.
Mwaf, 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 mwaf,
Hapana, we wacha kuniharibia sifa. Nini ni Ian?
mwaf.
Yeah.
Ambia Schellenberg ascend the bag.
Yeah. Umemwamulia, but nini?
Basi ajioneshe.
Schellenberg, asante sana. Wote support sana, wote support sana, asante sana.
Thank you. Mm.
Happy birthday, Ian.
Thank you. Thank you.
Kuzeeka tu.
Lakini yeye ni mfine thank you. Hmm? Hmm. Ian, wewe
Yeah?
Yeah.
ni ka fine thank you fulani hivi.
Yeah. Oh, thank you.
We, Ian ako na bibi bwana.
Najua.
Fine, thank you.
Na mimi niko na mzee.
Kuna mzee hiyo.
Unataka kurudi soko hiya.
I know.
Kitu safi
Yeah,
Utatoa Ian kwa Shell.
semo tu. Mm.
wife atashindwa ni gani hizi, eh?
Ah ah. Na mimi niko na mzee.
Hebu inua kamera.
Ah ah.
Hebu inua kamera.
Na hiya unaweza andika contract.
Hey, Schellenberg ame.
Ian toka kwa Shell upate bag.
Yeah. Okay, nani tunakuona.
Vile.
Yeah, Mr. Gadhima has been watching. Alafu nani kuna mtu alikuwa ametry kutujoin akahepa hapo. Yeah, but Kevin M huko Sweden nasikiaga kuna poverty, how true is that?
Ah, poverty iko buda.
Yeah. Si watu wamechizi peke yake ndio poor, 'cause nasikiaga huko Watu wa kawaida si poor, lakini kama umechizi, of course utakuwa tuna gunia yako katikati ya Sweden capital city ni
Mm.
By the way wasome, unaweza sema watu poor ni hao watu wameingia kwa madrugs, unajua hao watu hawawezi saidiwa, but
Eh.
Lakini
gava ya huku tunajua inaketa wasee. Unajua sasa kuna ile ndio mtu anaomba then unapatiwa hao before upate job, kuna hizi madodo mtu anapatiwa, so hawezi anza kwa street kama wewe utaki, unajua,
Yeah.
but ukiingia kwa madrugs gava inakuacha ung'ang'ana na maisha.
Mm.
Oh, na umekuwa huko for how long?
10 years.
Oh, 10 years, eh? Oh, uliendaje kama student ama pia sexual immigrant?
Yangu unajua nilikam huku job,
Yeah.
nikaangukia.
Oh, okay. Oh, bari musemaga nini? Kuna time kuna bonga hiyo story na kina
Hata nilikuwa na Kevo, niliona interview,
tulikuwa tunabonga hiyo yeah, na Kevo, yeah. Yeah, kwa sema jo ukipata Kevo namjua, eh?
namjua tu,
Oh, New Jerus.
Kibira namba 8.
Huwa New Jerus, si ndio?
Yeah. As pia tukibonga na kina Kevo tukisema vile maartist wengi huenda wakienda huko juu ya ngono.
Yeah. Yeah.
Hiyo time hata vile Natal sema hizi lamba kinembe, una lamba kinembe ndio uende majuu buda.
Mm. Yeah.
Hiyo siwezi.
Lamba kabisa.
Hiyo nimewachia vijana.
You know me.
Zi Natal, wacha tufanye hivi.
Yeah.
Yeah, Natal. Wacha tu go back 30 years ago, eh? 30 years kabla
30 years ago, I would have probably done it, but sasa siwezi.
upande hiyo si ungelamba hiyo kinembe mpaka ashindwe.
My age.
Kabla upande ndege ungepanda kinembe.
Yeah. Yeah. Yes, ingekuwa zile za masauti mpaka ukale
Hey, I need some water.
where did my voice go?
Need some water.
Wacha nikuwe diplomatic, watoi wangu wasione hiyo.
Yeah, I need some water. Oh.
Okay.
Yeah, alafu Evans Graphics haujakisha kamera, so hatujui nia yako ni gani.
Hatujui unafanya nini. Eh.
Tunaweza kuachilia hivi alafu tupate jo uko ndedhe ndedhe. Nani huyo iko tu juu ya smoking?
Ah, oh, you're poking some burnt substance.
Yeah, jo.
Eh.
Wacha tuone, wacha tuone. Hii inakuwaga illegal amazi. Wacha nione.
Nini hiyo?
Eh.
History ya smoking. Unajua nini YouTube waga na za ovyo?
Mm.
Wacha.
Ah, zi. Hii ni shisha buda.
Oh.
Yeah, hii ni hookah.
Oh. Uko wapi uko?
Niko Dallas.
Oh, uko Dallas unacheza na hookah.
Nacheza na hookah.
Eh. Ah, hii kitu imebaniwa hii area, si ndio?
Yeah. Yeah. So FP hiyo jina inamaanisha?
Kwa nini?
Waliban shisha.
Kwa nini?
Lakini
Kenya iko banned, Kenya iko banned.
Yeah, see, we are turning it into a religious state.
Frankie,
Ah,
Oh.
Na
Wazi, but tuko tumeban even before. Tuko tumeban before because it's not good for lungs.
inakuwa ikiwa ban na
Buda, unajua inafanyia lungs zako kazi mbaya, unajua hivyo?
najua. Nataka kuiwacha kabisa.
kuna
Yeah.
wewe vuta vuta kabisa, wachana na hawa watu.
Mm.
Kwangu hiyo ndio inakuanga like my best way ku relax. Mi hiyo ni relaxisha kabisa.
Mm.
Yeah.
Baada ya siku refu eh.
Oh, okay.
Oh, shisha. Relax shisha.
Yeah, lakini najua si kitu poa.
Yeah.
Mm.
Unasikia vile raha na kuenjoy na inakura nini? Shisha inakurelaxisha.
Inani relax.
Yeah, oh. Yeah, so umekuwa?
Lakini yeye anuanga meza cha kwa hizo mastori. Eh, niko Dallas
Yeah. For how long? Umekuwa for how long?
25 years.
Oh shit. Okay. Na kwani hujasahau Kiswahili?
Yeah.
25, okay.
Kwani hujatolea zile za I don't speak that language?
Mm.
Ah, mi ni mtu ghetto youth mpaka saa hii buda. Haiwezi change.
Yeah, ulikuwaga mtaa gani?
Nime born and raised Eastleigh.
Yeah.
Alafu nikaenda Buru after nimeingia high school.
Oh, okay. East side gani?
Yeah. Ah, nilikuwa hapo Wood Street. Sijui kama unajua church, unajua pale Eastleigh Secondary iko?
Yeah.
Hapo nyuma Eastleigh Seko kulikuwa na maploti zingine ziko next na Deliverance Church hapo.
Hiyo place imechange, unajua hivyo? Eh?
Kabisa. Si nilirudi nikachanganyikiwa yangu yote. Hata nilienda primary school yangu Ainsworth.
Yeah.
Hey Buddha, it's a different place.
Hapa resi.
Eh, mimi nilikuwa Ainsworth.
Ah.
Eh,
Alafu usha notice kitu interesting na Eastleigh ni naweza taka kujua history ya Eastleigh.
Mm. Mm.
Eastleigh ma streets mob ni jina za Kisapere. So kuna hizo kina ni Muratina Road ama yeah.
No.
Muratina.
Yeah,
Eh,
Eh.
General ile ingine huitwanga General what? The main highway ni General what?
Ni Waruinge ama?
Yeah, Waruinge.
Eh, Waruinge.
Like kuna places mob sana ni jina za Kisapere. But sasa hizi ziko na wasewezi pronounce hizo jina wasoma. So hata hawajui hizo jina.
You can get spat on trying to pronounce Waruinge.
Yeah. So it's a very nini. Alafu sa kwa kuna place land u appreciate ni Eastleigh. That's why our Sapere wote walikuwa na own land hapo waliuza. 'Cause pale buda land ime appreciate. Like ukiwa na a plot of land Isich, buda umedosika design ingine crazy sana.
I think na ni kwa sababu mawalalo waliamua wana buy na
Yeah.
Yeah.
bei yoyote. They didn't care. They just wanted to own Eastleigh. So wewe ulikuwa una name the price, unapatiwa do yako.
Yeah. Yes, unacheki Kusha anasema kuna mpaka Meja Mungai Street. Eh. Zi ni Captain Mungai, si Meja Mungai, ni Captain Mungai Street.
Oh.
Hizi like Isich Street mob zina jina za Kisap.
Oh, vile umesema hivyo nimeona hiyo General Waruinge. I think there's some point niliona and then it just vile umesema unajua things just replay.
Yeah.
But sijaijua there are others.
It's like, yeah, like Eastleigh a lot of streets have Kikuyu names. Ni kama I don't know kama hiyo ndio place Kenyatta alisema chukueni hapa. Sasa WhatsApp of course businessmen like mse mwalala akikuja na kupatia do ile hawezi make hata ukae hapo for 50 years. Just sell.
Yeah, si una nini unaicash in.
Alafu sasa uende uishi maisha mzuri. Wacha tuone Mr. Evans. Mr. Evans ni aje?
Eh, ni aje ni aje?
Uko area gani?
Ni aje ni aje.
Tuko Gilgil.
Yeah, 'cause hiyo wallpaper yako ilikuwa inanikalia Kenya kabisa, but sikuwa nataka kuinini.
Aya.
Yeah, Gilgil kuko aje? Uko si
Huyu hawa si unaona kama hawa si wote wana go through, but Gilgil is not, it's not cold, si ndio?
Gilgil ni njeve.
No.
Gilgil sile njeve inakuwaga njeve ingine serious mpaka hata huwezi ona, si ndio?
Eh, hapa ni semi arid bana. So cold.
Yeah.
Gilgil ni hot. It's cold.
It's cold, cold. Ni usiku kuna baridi na
Oh, ni extremes. Eh. Mchana ni joto.
But nini mist ni place gani waga na mist? 'Cause najua kuna place fulani waga na mist na si Limuru.
Limuru,
Ama ni Limuru peke yake?
kuna Limuru, kuna usa
Gilgil hainaga mist?
hakuna mist.
ukipita sasa Gilgil, you get those Nyandarua, si ndio?
Eh. Oh, okay.
Olkalou, si ndio?
Mm.
'Cause najua kuna kuwaga na hizo areas like it's so nini mpaka yeah, mpaka
Yeah. So hizo sides za Aberdare, like saa now going back towards Nyeri.
Yeah.
Otherwise tuko fiti, first time here. Na watchigi show.
Wow, okay, poa poa.
Ah, okay.
Ulingoja tufike so ndio tukue worth your time, eh?
Likizo.
Na zi. Mi na watchigi like I think kwa YouTube search the first search is Iko Nini like
Yeah. Yeah.
yeah, mi podcast na watchigi most ni Iko Nini as mi ni mse wa graphics, nafanya ma graphic design.
Oh, okay. Yeah, tunachekio jina Evans Graphics. Yeah.
Kuna maposta, malogo, ma After Effects, manini, all those things.
Oh. Unatumia Adobe ama?
Eh, Photoshop, Premiere, After Effects.
Umecheki watu wamekuwa lakini watu wamekuwa wakiteta mostly juu ya the Premiere Pro side ya Adobe. The way it's being left behind na hizi zingine. 'Cause zingine unajua ni free. Kitu kama like inaitwa nini? Sorry, this thing inaitwa nini? DaVinci Resolve ile si hutumia kuedit. It's a free software. But now Premiere Pro is not free. So the only time Premiere Pro makes sense ni time you have the whole bundle. Najua hizo like Creative Cloud.
Suit, the whole suit.
Yes. Otherwise, without that, I make it sense. Like, why am I paying for this while I can get it for free
Yeah.
But I think those zote una pay, you pay for, hakuna yenye ni free.
through hizi zingine? Yeah.
Ni vile si huwa tunafanya ukarabati tu hapa Kenya.
Gani? Zi. Ikikam to nini? Like DaVinci Resolve as a software, eh?
Mhm.
Ni free. Like it's free. But sasa kuna DaVinci Studio. So now DaVinci Studio, it's a one-off payment ya $300. But now that comes with like its lifetime and you can even unaweza hook up mpaka equipment jo.
Mhm.
So kama unataka color grade na nini na buttons na color grade na button. Like it's crazy when you do that.
Ah.
Like if you pay for DaVinci Studio and then you whatever, alafu you can do crazy stuff nayo. For example, vile hii wall yetu ni yellow. So ukilipia DaVinci Studio tunaweza kuwa tuna change your wall to any color that we want and it doesn't look like it's been changed.
Mm.
Like it's now takes it to the next level. Like it's hiyo ndio tumikaga. That's why DaVinci is the software ya Hollywood ya editing.
It's like the official software. So but Adobe has always been for consumers. But sasa consumers na creatives of course.
Mm.
Na but sasa creatives wa States wameanza kuijudge na the fact 'cause kaa sisi kaa Iko Nini tunatumia
Mm.
Da Vinci.
DaVinci for video, but we also tuko na hiyo Creative Cloud that we pay for, and that's for now sound and kuandika majina za watu.
Mm.
Siku hizi unaona tunaandika majina za watu, hiyo sasa ni we have to, it's expensive writing people's names, eh?
Mm. Mm.
Kusa tumelipia hiyo,
Yeah.
Mm.
tumelipia After Effects kusa kona natumia Apple bootleg, hizo vitu ni hard yani. Hiyo sasa ndio disadvantage ya Apple.
Mm. Hii kamo hai nini? Hai it cannot put those names.
Kamo is a nini, is a webcam software. Hiyo ni webcam like. So the reason tumeanza hata show leo ni su tumiaga ile ingine inaitwa Iriun, but
Ah.
Hiyo.
Iriun imekataa kupick up, so Kamo ndio imepick up and they have to put their stupid logo, ugly logo hapo, so the show had to start.
Mm.
That's why nini. But try ku nini, try ku one day ukiamua ku edit videos, but DaVinci won't help you in a graphics, so you of course After Effects is the best, eh?
Kuangalia Da Vinci.
But ukiamua kuedit videos unaweza try DaVinci uone, especially color grading, it makes life easy kabisa, inakwaga yeah.
Mm. Mm. Ah. So alafu pia nilikuwa na suggestion fulani hapo hivi.
Ebu,
We naonanga wewe ni una msee unapenda mamovie nini nini maseries. Na wewe ni msee wa mamovie.
Yeah.
Hata mi nakuanga msee wa mamovie but kidogo kidogo I also came to realize I don't like a lot of so many movies that zinatoka sahi.
Mm.
Kuna a lot of
Najua.
Script inakuwa rushed.
agenda hizo ma
Alafu I think it's we have there's too much access. Kitambo jo tunafurahia movie 'cause kabla upate movie ilikuwa hard.
Mm.
Saizi jo
Yeah.
mm.
before hii ianze.
Yaani mamovie basically iko na tu agenda. That's why I find myself watching movies za 80s bana. Naona Predator bana. Mm. So nilikuja kurealize I right now I prefer watching an old movie enye nishai watch enye najua already the outcome rather than sitting kuwatch movie yenye at the end of the day
Mm.
Yeah, kitu mpya.
unapata is total bullshit, man.
Kwa sasa imenikumbusha.
So why don't you create hiyo ako ka segment ka movie review maybe for the past maybe one week hivi?
Oh. Okay.
Hata unaweza Twitter tuna review hiyo movie fulani ama series fulani, tunapeana manini hapo hivi.
Mm.
Yani because there is no one doing it. I've not seen anybody in Kenya scene akifanya hivyo.
Yeah, the funny thing is I wanted to watch, nataka kuwatch a nurse toto na nini come to local
Mhm.
Mm.
productions na kumaliza Disco Matanga. So I wanted, after I do that, I wanted to do something where I can talk about what I'm watching both locally and internationally, because like kitu na watch saizi, kitu nimekuwa nikiwatch the past, cause jana tukushoot, anga jana tukushoot, eh?
Mm.
Mm. Mm.
So jana niliwatch Gentleman.
Mhm.
So I was able to finish the whole series. So it's a Netflix series called Gentleman. The funny thing, vile amesema bonga juu ya gender, nimenotice I don't think hiyo Gentleman iko na gay characters. And you know that surprising in 2024, that's like, yani hii
Mm. Mm.
Kwanza Netflix.
series yote ina, yeah, jo Netflix inakuwaga like siku hizi wamemake ni kama ukiandika script alafu peleke ikuwe ni everyone is straight, naambiwa jo rudi nayo jo.
Yeah.
Hii ni
Mm.
No, can I chime in?
ujinga gani So, yeah.
Wanakataa.
Kuna, I think they say that each and every script that they are producing right now, a third of the actors or whatever, they have to be indigenous, au ma LGBTQ, whatever. So almost every movie, there has to be, kama si gay, there has to be a black person. Kama si black person, there have to be Arabs or our watu. So for me, it makes no sense because tell me, sasa wa Swiss, for example, they want to shoot a movie that was based in the 1800s or 1500s. Why should a
Mm.
Alafu kuwe na mtu black.
black person be there? Because Swiss,
Na si wa huko.
Yeah.
yeah, it makes no sense.
Sio ndo waliua nayo nini? So that's how they killed Vikings mpya, Vikings Valhalla.
Mm.
Like they brought in some interracial people, and I loved Vikings ile origi with all those white people. Like just give me the original version.
Mm.
Si lazima I feel included. Even like with the new Game of Thrones.
Ni kama a movie about
We new Game of Thrones with those like black people with whatever. I was there like, was this necessary? So
ama having a white mau mau.
It feels forced.
yeah, kuna time like it's not worth it. Like it's It's ni upuzi tu kabisa.
Yeah.
Wacha ni shout out wase kadhaa. Biggie, asante for the super chat. Alafu Samson Mogere pia asante for the super chat. So kumekuwa nayo nini, Willem anasema kuna moja inaitwa Shogun. Hiyo series ni noma. Shogun pia nimekuwa nikiwatch, ni ya ka huko States, ni ya FX na pia iko on Hulu. So Shogun has this like the way wanaitwa wasa nini ukaa chini wanaitwa Japan.
Mm. Mm.
So no, they never sit like story na kiti, like pure Japanese culture, mtu ukaa kwa floor, hujua hivyo?
Yeah.
Yeah, so I've been practicing that till time na feel kama mgongo inaniuma kabisa, but sasa now for me, since siwezi nini weight yangu naekelea ka like I put hizi ma couch cushion, alafu naikalia hiyo design ya Kijapan.
Like mm. Mm.
Ukiona, alafu I try to watch the whole Shogun episode that way, iko like, no, you can't support your weight for that long. But the Shogun is really good.
Mwaf,
Yeah.
Hey, Mwafu, nilikuwa
wacha
Yeah.
na a quick thing.
niongele.
Oh, sorry. Nilikuwa nasema mimi basi niko opposite kabisa.
Yeah.
Mimi niko mbali lakini mujifind nikiconsume mostly Kenyan. Like kama sahii kuna msee mmoja anajituma sana, like kuna msee anajiita Kinyash.
Yeah.
Mm.
Yuko
Hey, Kinyash. Eh.
na vitu zinatokea kila wiki. Yuko na kama The Law in My Mother, sijui the Law in My Mother ama kitu kama hiyo Situation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakiwa na Muthoni Thiong'o.
Trust me. Yes. Mi nimewatch every single ikitokea tu hivi Thursday, mimi nayo.
Funny. Mm.
So mimi na consume sana content ya Kenya kwa sababu
Kinyashi ni beast bana.
Yeah.
Mhm.
hiyo ndio kitu inanivuta back to nyumbani. So hizi vitu za wazungu zingine, like once in a while ndio nitaenda.
Home, yes.
Kama One Love nataka kwenda kuicheck hiyo lazima, juu mimi ni msee wa Bob mbaya. Lakini Kenyan content inaweza, people are really doing
Yeah.
Mm.
well.
Yeah. Kama nani hata hii ya Jackie Vike.
Yeah. Yeah, Disco Matanga.
Disco, disco. Yeah.
Yeah, Disco Matanga.
Disco is yeah.
That's why nilikuwa nasema like mi saa sijamaliza, reason sijamaliza na sijani nini.
Mm.
Wife alikuwa ame travel kidogo na wife toaga zile za ovyo, nikimaliza kitu ana ati lazima tuwatch pamoja.
Lazima mwatch.
Like why? So kuna hizo maupumbavu zile lazima ufanye juu uko kwa ndoa.
Yeah.
So that's why na plan kunini, but because Anastoto season 2 is doing crazy numbers, eh?
Mm.
It's doing crazy numbers. Alafu nimecheki pia nani, Butita iko States, eh?
I think I watched episode 1.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Butita iko States.
Mm.
Oh, yuko huku, yuko state gani?
Iko I think iko Atlanta ama si nini inakuwaga T Citizen. CNN waga Atlanta, si ndio?
Eh,
Eh,
Nimeona hapo kwa CNN headquarters, eh.
nakwanga
Oh, alafu nani anaitwa Lois Baraza anatuambia it's pronounced Shogun. Yes, it's Shogun.
Shogun.
Yeah. Alafu ilifanya nika unajua it's always good to learn about things, eh?
Mm.
So Shogun iko set in a time where Christianity iko imeanza kuspread in Japan. So kuna watu wale ni trying to be Christians.
Mm. Mm.
Alafu of course now you have the other Japanese.
Okay.
Alafu kuna hiyo. So it's interesting. Shogun is interesting. It's interesting.
Mm.
Yeah, and so wacha ni enjoy before Hulu anze ku crack down on password sharing, man.
Okay. Mm.
'Cause that's
hebu mwafu. Ati Trevor alichapwa na mwiko.
Yeah, Trevor alichapwa na mwiko kaa wewe jo.
Eh.
Yes, yule alichapwa kwa.
Yeah.
Ulimwona kwa comments.
Akibonga alikuwa na smile, alikuwa like, I've heard this before.
Yeah.
Niliona hiyo short clip nikacheka hapa hivi nikasema la, kumbe Trevor alichapwa na mwiko kama mimi.
Yeah, ulichapwa na mwiko kaamua, eh?
Yeah.
Ukaamua acha ujinga, eh?
Yeah, lakini yangu ilikuwa one time. Trevor alichapwa chapwa mara mingi inaonekana.
Yeah.
Mm.
That's according to wewe.
Si yeye anakaa kuchapwa chapwa.
Mm.
Kwa nini?
Mm?
Anakaa msofti ama?
Ati? Ah, nikamsofti hukuona?
Anakaa azi. Unajua saa zingine unakuwa tu gentleman, unajua? Kwa gentleman na kwa
Ah, kuna. Mi
Hakuna.
msofti.
gentleman mara moja man, ukinichapa mara moja sawa.
Mm-mm.
Hiyo ingine hakuna gentleman.
Mm.
Mi nitakuwa ile sasa, wacha tupelekane ndani.
Lakini unajua wanaume sisi hatuna hiyo, hatuwezi fanya hivyo sisi.
As it should.
Unajua madem nyinyi mnaweza tuchapa tu vile mnataka. Chali ukiinua mkono yako upige dem.
Eh?
Ah,
Kwa hiyo kwani unaona Natal, unaona dem?
Mi ni dem.
Leo ni Natal jo.
Niko na mbili actually.
Mimi ni hermaphrodite.
Yeah.
Lakini
Yeah, Natal wagana za ovyo.
Na
Natal najua wewe ficha, wewe ujificha mpaka mtu akuone. Mse jazoea sauti yako kwa saa ingine inakuwaga sharp anashindwa.
zi,
Yeah, but
Kuna dozi mi ona aya
Hermaphrodite.
Ai.
Natali, yeah.
Ah, pole pole, I swear.
yeah.
Kinembe ni kinembe mbili.
Kine yeah.
Eh. Umesema hiyo jina nikakumbuka jana mtu alinionyesha video ingine ya Nyako nikasema wololo.
Hiyo video nilishindwa nayo 'cause ala niliwatch, I watched it for research purposes.
Oh, ya nyako.
You're lying.
So okay.
Mwaf.
So now, so this tusikizeni, nisikizeni.
Hata huwezi bao.
So nili watch for research purposes.
Kunyoyo ni kufanya.
Alafu nilikuwa nashindwa at that age, what are you doing with a camera next to your private parts? Unajua like lazima pia to grow up jo. Like alikuwa na do nini na hiyo video ilileak kwa nini? 'Cause ilikuwa na kaende ameshikilia kamera.
No, it was intentional.
No,
Wanawake
Si ndio?
kuna mse anasema
ni same.
No, alikuwa anaonyeshana. She was, that was the intention.
no, kuna mse anasema alikuwa kwa OnlyFans, alafu mse akairecord, akaipost.
Oh.
Yeah.
We.
Oh, okay. Damn.
Hivyo ndio sijui kama ni ukweli lakini hivyo ndio nimesikia.
Wanawake ni same. They all want attention.
Okay. Alafu najua Nyako nikimwonaga juu ni, the fact ni dem jaka, alafu ile upaka lipstick ya red. Na nikumbushaga time ingine nikisikia kina Buda akibonga juu ya dem fulani. Kwa sababu Buda alikuwa those ma old school Luo dudes, eh. So best nini kuzo ya Buda ndiye alikuwa anaambia Buda vile alimit huyo dem. Alimit dem fulani. So akamwambia like ayude kanyoko ogine, ilikuwa ni oh, nitawatranslate msijali. Ayude kanyoko ogine owiro lipstick ochalgi paka mogado remo. Ati nilipata amepaka lipstick anakaa kama paka imekunywa damu.
Oh.
So when I looked at Nyako niko like hizi ni paka imekunywa damu.
Yeah.
Like haikai sexy. It was not I don't know. But sijui kile alikuwa anafanya. Kama imetoka OnlyFans, pole kwake. But damn, that was not, that was only for her fans, I think.
But I think
Yeah, that
Yeah.
It's not a good side. As in,
all they want is
It's not good.
no,
attention.
if you get aroused on that,
not a good look.
Yeah. But watu jipataga pale.
I felt sad, by the way. Me feel sad that the fact that she has to do it.
Yeah.
Si ati, unajua kama angekuwa hapa
Alafu watoi wake wataona hiyo man.
Yeah.
na na anakapitia, unajua you brag vile she has this, she has that.
Lakini kitu but unajua at least one thing ile ilinibamba ni kabla she became remorseful. Ulisikia mkitaka kuona oneni kinembe iko nini?
Si niliwaambia ni kubwa. Alisema si niliwaambia ni kubwa.
Kwani iko nene?
Yeah, iko nini?
Kwani iko nene?
Si kusema kwani. Alafu I love when people don't say that kwani, because ukisema kwani unaharibu. Yeye alisema tu nini nini iko nini?
Iko nene.
Hakusema kwani. Yeah, so that was dope. That was dope. But I don't know kile alikuwa na do.
Okay.
Of course OnlyFans iko na do. I think hata leo nimeingia kwa inbox ya ule dem. Noka tukiwa off air ilikuwa Benzima akituambia juu ya ule dem Mkenya udo OnlyFans and we should talk to her. So I had even forgotten about that till niko Instagram, because after niambia nilifollow, I followed the girl. So I'm on Instagram and I'm looking at this girl and she's basically at a petrol station and she's butt naked. Makes no sense. Like she's wearing some Beyonce shit. Unajua zile za unaona rasa? Hizo. So nikaamua kumhit up. So nikaingia kwa hiyo inbox. Akikubali, we'll have our first OnlyFans type episode. Tumuulize, je, kuonyesha kinembe iko na pesa?
We.
Yeah, kwa kipindi cha leo.
Lakini unajua mwaf, Switzerland prostitution is legal.
Kipindi cha yeah.
Yeah, wenda get your test done, then it's just like any other profession.
Yeah, unajinini wanaitangwa sex workers, eh?
Yeah, it's legal, mapoof zimejaa, lakini sa most of them wanakwanga hao wasichana wanatoka huko Eastern Europe, those poor European countries ya Romania au ma Bulgaria au na ma Ukraine, before Ukraine waanze hizi mashida zao, waanze kukuja huku kama ma refugees.
Oh. Okay. Oh, si uliona ule kuna boy fulani tuliinterview tukiwa nini? Diani. Pia alibonga juu ule wa Romania alikuwa anasema there is so much poverty back home kwao.
Oh, mtu wa Romania hata asikuringie.
So I think 'cause hiyo ndio
I think mtu anaishi Kenya akona life poa kuliko mtu wa Romania.
yeah, alikuwa he was honest, he was honest about it. Alafu unajua sasa shida ya madem, At least saizi hawa madem wa OnlyFans wako sawa, but shida ya madem prostitutes na wale wanawake the porn industry, do you know that a lot of them die either by suicide ama from alcohol poisoning? Hujuaga hivyo? After they retire, a lot of girls are not able to retire because wanakuwaga na regrets.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua pornstar as a dude, ukiretire you disappear into the sunset, uko proud of what you did, lakini madem inaoga ina mess brain kabisa.
Mm.
So wengi wao wanaendaga pale wako
Mm. Mm. On some messed up shit.
yeah, wanakuwaga messed kabisa. So yeah, but
Mm. Mm.
Ni vile tu Kevin Samuels alisemanga winter is coming.
Damn.
yeah.
If you don't secure a man at an early age, ule mse mwenye ana in case of anything, unajua mwanaume ni kama security na we.
Yeah.
So udem akiretire anaanza kuona, "Hey, sina ka securities, I have nothing, hii job there's nothing to show for it." Anakuja na fuck it, I've lost purpose. Yani unapata hata kaa kuna mtoi hata kaa ni dem, maybe ameend up kuwa poko kaa yeye. Sana anakuja na realize it's like ako hopeless. So and in most cases they are usually not married and they never get married ever.
Yeah.
So she becomes depressed and lose your purpose and I feel, ah, fuck it, anaanza kuingia drugs nini nini.
Oh, but kuna funny enough, kuna walami umaria madem au madem ma porn stars and what like wazungu ni watu wengine wa ajabu sana jo.
Oi, achana na walami wachana.
Yaani,
Oi, oi, walami wachana nao.
yeah, wale wanafanyaga pataga mtu jo
Oi.
Lakini
ameoa tu kapornstar, ati kapornstar mnaamka asubuhi, yuko "I'm going to work," alafu naambia "I'm going to work," unamkiss jo, alafu anaishia mpaka kuna huyu msee, si huyu podcaster nitwa nani huyu podcaster huyu alikuwa anakuwaga na dem wa pornstar.
Mhm.
Huyu dem alikunjwa na msee fulani black,
Aha.
Mm.
yeah, mpaka that dude anaitwa
Ray J, ule dem alikunjwa na sijui anaitwa Ray J.
wacha Kim Kardashian.
Na kuna
Oh,
There's
boys mwenye ana promote huyo dem yake, but huyo boy career
yeah, he's a
Some white
yake
podcaster.
dude, si ndio? Some white dude.
yeah, yeah, but he's
Mm. Mm.
Huyu msee wa nini podcast inaitwa No Jumper. Huyu itwa nani? No Jumper podcast. Anaitwa Adam 22. Adam 22 alipatia dem yake, alienda akareceive BBC.
Lakini
Eh? Eh? Kuku nyeusi. Ni jogoo nyeusi.
Eh.
Eh, ilibidi atake a break jo.
Mm.
sasa hebu niwaulize
Aliona dem amekunjwa ana receive jogoo nyeusi. Yeah.
nyi watu wenye mko na watoi madem, so tuseme mtoto wako ni kuro, hautampenda?
Mm.
Unampenda juu ni damu yako.
Utampenda tu.
disappointed.
Kosa kukilia kwa choo lakini.
Okay, so that's, but hiyo ndio the same way another man ataona huyu anaona tu ni mwanamke mwingine.
na haiwezi kuwa hivyo bwana. Ah, sio same.
Azi, azi.
Na lakini Mwafu, wacha nikupatie confession.
Yeah.
Mwafu na Ian.
Eh.
Mi kuna time nilikuwa na dem stripper.
Yeah. Oh, stripper
And
Yeah.
si mbaya sana.
And
Ai, ai, hapana.
Yeah.
okay, mi nataka kujua tu routine akitoka job ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa? Cause kitu moja mi AFP mi nilikuwa nafikiri ulisikiaga ile advice, kuna advice tulipatiaga watu back in the days. Ilikuwaga mi na Zack nikiambia wasee vile Alex Chamwada anafaa kuitwa na mtu wa daring abroad, alafu nampeleka kwa porn set. So nilikuwa nafikiri unataka kuniambia ulisha dare abroad, ushaendaga Bang Bros, uko like I'm looking for work.
Mm.
Unajuaga Bang Bros.
Yeah, Bang Bros, man.
Yeah.
Yeah.
Apart from Bang Bros kuna kuwaga na gani ingine pia ma blacks? Brazzers.
Brazzers.
Yeah, Brazzers.
Mm.
Hizo za black people hizo. Hizo ndio tunajuaga jo.
Eh.
Yeah.
Blacked.
Kule kwa kina Melrose Fox.
Kuna blacked.com.
Na kuna Melrose Fox. The Triple X. Yeah?
Eh, Melrose Fox, yeah.
Alafu nakunga Lexi. Kulikuwa na mwingine anaitwa Lexi.
Lexi.
Alafu Evans anajua watu.
Na huyu
Unachiki na smile. Evans wewe unajua watu eh.
close hizo tabs. Close hizo tabs.
Wewe close those tabs bana.
Close those tabs.
Eh, buda, kuna bookmarks hapa hivi bwana.
Cause F yeah.
Roxy Reynolds.
Yeah, Roxy Reynolds. Kulikuwa na nani tena alikuwa ananibamba but yeah.
Pinky.
Pinky alinibamba for some time till akaacha.
Mm.
Okay.
Aliacha kunibamba ile time Pinky alianza kunini kutumia kondiko. Mi sitaki kuona mkitumia, nataka nyama kwa nyama jo.
Oh.
Unaonaje kondiko pale?
No conditions.
Yeah.
Ebony, Ebony.
Yeah, alafu mi yangu inakuwaga strictly ebony. Hiyo si unajuaga jo. Mi ni strictly ebony.
Kuna msee amesema hapa hivi Mandingo.
Ya, alafu jo cheki jo Njeri jo, au usiseme hivyo jo, cheki mtu Njeri amechagua jo. Lexington Steele.
Lexton Steele.
Unajua hiyo raya?
Yeah, Joe. Kuna Rico hata Rico.
Ilitokea, unajua ilitokea kwa show, a real show.
Ah, oh yeah. Oh, ilikuwaga.
Sons of Anarchy.
Ah.
Yo pita jo, unaona tu deki imepita hivi lights. Lights zimeenda.
Lights off.
We Njeri acha wewe jo. What if that na anasema akismile jo.
Eh. Ah, okay, there's a time niko
Because we try kuimagine uingie kwa room, upate dem yako anacheza na kinembe akiwatch Lexington. Ah, unaenda tu kulia kwa sitting room.
Yeah.
Uko like, hey, umekuwa ukinidanganya. I don't know you.
Kuna mwingine like okay, ushaiwatch Ngwati unacheka.
Hey,
Kuna raya yani vile ubongo uko like yeah, Wesley Pipes.
Yeah, Wesley Pipes.
What you doing my thing? What you doing my thing?
Yeah. Kuna hao jo, lakini ukitaka kuja msea juu ya watu jo ni Brayo. Brayo unashinda tunaongea juu ya nini jo?
Eh,
Brayo kwaki mtu wa hizi.
Hata mimi sijui hao watu.
Hata mimi sijui hawa watu.
Eh?
Azi,
Hai.
Yeah, mimi sijui hao watu.
mi sina mwaf,
periodicals.
Wanajua.
Yeah?
nawajua mwaf, nilikuwa si watch, si hadi naona, lakini nilikuwa naziuza nikiwa Kenya.
Unajua? Oh, okay. Nasikia kujitetea.
Eh, usikia ati kuuza.
Oh.
Ah, ukweli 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 ukweli, niliuza hizo vitu, zimenipeleka Central hata for a night,
Jitetea. Sikiza, sikiza. Yeah.
Eh.
nimeingizwa ndani juu ya hizo, so niko na experience nazo,
Yeah.
Mm.
Brayo, kitu moja ile
but
Ngwati iko na do.
tunajua ni steki Brayo.
niko na do, so
Tunajua auzae ngwati pia ni mnyongaji. Hapo huwezi tudanganya wewe si mnyongaji. Zile vitu huwaga inafanya.
Ah.
Alafu nini, nilikuwa na watch, niliwatch a very vile nimesema ile footage ya Rapture, footage ya Rapture ya hiyo show ili happen majuzi.
Eh, Ishu ya majuzi. Eh.
So no one captured Rapture clear, or at least to the best of my knowledge. Kama uko sure na place Rapture mpa capturiwa clear, let me know. But sikuona, but kuna mtu alicapture set ya Kibe clear.
Mm. Mm. Mm.
Do you know this dude went on stage and said the first time alijack off he was 27 years old? And this is the bullshit that Kenyans, Kibe, ati alijack off at 27.
Who? Who? Ah.
Na afu unapata like there's rational men like you are sane, ule utakuwa hapo ukibelieve kuna mse alinyonga akiwa 27.
Mm.
Hai.
Ah, z.
Kunyonga mtu nyonga hapo ukiwa teenager, because that's when
Actually, do you know you don't even need this. Na, wewe ndio unyonge. Of course ulikuwa umeona before like wase.
Yeah, nilikuwa nimeona makuzo. But the first time now I tried it and something came out. Ai. Hakuna kitu nishaifurahi hiyo siku jo.
You never came out.
mwaf, lakini disclaimer, umeniwekea vitu mimi sijawahi fanya hizo vitu.
Yeah. Ati hujai nyonga kwenda huko wewe.
Mwaf, lazima tu agree ku disagree.
Hii ni iko nini?
Kuna kitu moja si agree na wewe.
Hii ni iko nini? Usikuwe na aibu.
Sikiza, sikiza, kitu moja, kitu moja, ngoja zi
Kila mwanaume 98%.
Eh, eh,
kitu moja nina disagree na wewe ni hiyo story ya kunyonga. So it doesn't change anything.
Yeah. Brayo, tufanye hivi, tufanye hivi.
Lakini niambie
mm,
Mi na on Google, niko na shares za Google.
zi
Si ndio? Enda uangalie percentage of men worldwide wale washa jack off uone. Koga 98%.
ni sawa, ni sawa, hiyo ni sawa, ni wengi.
Na hiyo 2%, hiyo 2% inakuwaga ni people wale wako na sexual deformities and what.
eh.
Usikuja hapa na hiyo. There is nothing wrong na kunyonga buda.
Mwaf, zi hakuna, sisemi ni mbaya, lakini kuna watu wajaifanya.
So ati life yako yote hujainyonga?
Sijawahi mwaf hata once.
Acha kwenda. Hiyo ni uongo hiyo.
Haki ya sijawahi, siwezi ningesema haki ya Mungu, lakini najua uamini, so siwezi, sijawahi.
Na,
Ati uko na PlayStation iko tu hapo tu na
eh.
Oh.
haujaicheza na joystick kwenda huko wewe.
Ai.
Never, never.
Hapo. Hiyo ni uongo.
Natal, mwambie kuna watu wajaifanya hizo.
Ah, we, usiniweke.
Unaona hata Natal alambagi, lakini hiyo amekataa
We.
Natal, Natal,
kukujoin. Hapo hapo nadanganya.
Hiyo lakini we by the time unakuanga teenager unakuanga at least umejaribu mara moja.
Na
Tusidanganyane.
zi
ukijaribu mara moja, ukijaribu mara moja ni hivyo.
Na ukijaribu mara moja, there is always number 2, number 3, number 4.
You're hooked.
Yeah. Yeah.
And number 70?
nimekataa hiyo story zi.
Yeah, ai. Mi kuna siku moja mi nishaisemaga, mi unajua sikuwagi ashamed of these things.
Yeah.
Like kuna ile siku nikiwa 19 straight after nimalize form 4.
Mm, mm,
Kuna siku nimebaki kejani.
mm.
I think nilituma mara kaa 19 jo. Nilinyonga na nikanyongoa jo.
Nilinyongoa hiyo siku.
Hadi kwa Bible kuna msee alinyonga.
Alafu ati?
Hadi kwa Bible kuna msee alinyonga.
Yenyewe si ndio? Au semaga do not
Anaitwa Onan, si ndio?
yeah.
Alikuwa cursed kwa sababu ya kumwaga seed kwa ground.
Eh. Onan alikuwa cursed juu ya kunyonga juu.
Alipoa seed na hiyo ni kabla porn jo.
Ah, we mumefanya ule dem akatoroka.
So
Alimwaga nje akakuwa cursed.
sikia mse anatuambia alikuwa anauza ngwati alafu hajai nyonga. Hiyo ni story gani hicho? Unajua at least angesema alikuwa anauza
Eh.
Unajua kuuza ngwati si imaanishi unaona, unauza.
gospel. Lazima uone, utajuaje kile unauza?
Imaanishi unaona. Zi
Unaweza kuwa umeuzia msee, we try kumagine umepatia msee, umemwambia ni aje hii kitu iko na ngono, alafu ameishia home akapata gospel. Na sasa alikuwa ashavua trao.
hiyo ni okay, sikiza mwaf, ni kama mtu anauza madawa, madila wengi hawatumii hiyo kitu, unajua ina feed addiction.
Anaweza jam na wewe sana.
So mtu anakuja kununua, they don't care, anataka tu kununua ishie aone.
Hakuna kitu.
So whatever, hata kama ni gospel unaweza mpatia, as long as aende akifikiria anaenda kuona, atarudi the next day utambadilishia.
Ati na feed addiction.
But yes, kuuza imaanishi unatumia. Wacha kulazimisha hivi vitu.
Iye. Hakuna kitu nalazimisha. Kile mimi naambiaga watu ni hakuna haja kuwe ashamed of a very normal procedure.
Sijawahi nyonga zi.
Unajua? It's very saizi unajua kuna kaboy fulani yuko hapa maybe anatuwatch, yuko in his early 20s. Ametoka kunyonga saizi yuko like, oh, this is so bad.
Let me watch some.
Uko, this is very normal. Dogi, ushaona vile dogi ulia mkono. Dogi anashikaga jo, unaona jo ameshikilia pillow. Jo, nataka kunyonga. Nataka kunyonga. Na haiwezi. Unajua hiyo?
Eh.
Yeah, dogi, lakini sasa kuna dogi nime notice ni bright, unaona at least inailalisha juu inajaribu. Monkey hazitakagi kujua jo. Monkey zinashikaga. Ushaona monkey kinyonga? Hizo shika tu inanyonga tu. Alafu unachikia hapa.
Inakula njusu njoti.
Yeah, unasikia hapa Brayo anatuambia nilikuwa nauza lakini nilikuwa like sikiza porn.
Anyway, labda hajanyonga. It's okay.
Zizi porn sikiza nani Natal, porn industry ina exist solely because of masturbation, unajua?
Labda hajanyonga.
Like wasio tumiaga porn ku jack off. So Buda acha akudanganya.
Yeah, but let's give him the benefit of the doubt.
Hakuna benefit nampatia. Hii ni iko nene jo. Naambia tu Brayo, don't be ashamed of yourself. The man in the mirror is still a real man and there is nothing to be ashamed of, Brayo. Don't be ashamed.
Ningekuwa nimesema nimeuza ngwati kama ni mwafu, kama niko ashamed.
Uko ashamed of kunyonga.
Wewe pia wewe.
So at hii time yote ulikuwa una watch, una burn, una steady, but haufanyi kitu yote juu ya kusteady.
Zi.
Unangoja tu iende chini peke yake.
Sikuwa na, si mimi na ban, mimi nanunua kitu ishatengenezwa, mimi nauza. Mimi ndio mtu wa katikati between mwenye anatengeneza na mwenye anataka hiyo kitu.
Okay, wacha let's just
Hiyo nini.
Okay.
take your word for it. You otherwise tutaargue mpaka kesho.
Eh.
Kuna nani anaitwa Don Rex anasema mwaf, Google dem Kenya anafanya mambo ya uko. Kuna dem jo, kuna mademu wawili wa Kenya, kuna Zawadi alafu kuna dem waga na jina ya Kisape. Anaitwa nani? Anaitwa Wamboi.
Sijui Njoki.
Ni ama ni Njoki. Kuna kuwaga na huyo dem jo. Anakuwaga alafu kanakaa vizuri.
Ira iko serious you guy.
Nani?
Ira ya Gilgil.
Oh, Evans. Oh, Evans amesema ni Njoki. Yeah, okay. Njoki alikusaidia ku Njoki alikumaliza na hiyo njoti, eh?
Sasa
Oh, okay.
Okay.
Kwa nani
Hii nywele ya kichwa ndio waga huko chini pia.
nimesikia mtu yeye akisema iko nini na vile tunaongea stories zingine mbaya jo.
Iko nene ama mimi nasikia zangu?
Ni mtu yeye amenipata nikiona, unajua ameniona na hii hoodie.
Oh.
So aka
Ah.
I hope aelewi hii lugha yetu jo. Usifanye mtu hii.
no, ni ako hajafika 3 years, so anasikia tu Kiswahili kidogo kidogo. Huyu mwingine ndo
Oh, okay.
Oh, okay.
anajua yote.
Si tu hey, unafanya tu, hey. Alafu sasa Njeri anatuambia a friend of mine told me once akiwa form 2 aliweka porn anyonge before ende shule. Alafu vile aliweka DVD stima ikapotea, ilibidi abebe aende nayo chuo. Hey.
Juu stima ikirudi ni disaster.
Back in the days. Yeah, back in the days kunyonga ilikuwa serious sana. But hiyo nachikia ilikuwa bad because back in the days kwa tunatumiaga imagination.
Eh.
Like Ian, hii siku nilinyonga mara ka 19, eh?
Eh.
Ilikuwa imagination, strictly imagination, hakuna chochote.
Na nani? Eh, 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 eh.
Yeah, like ni Alafu
Mi
Buda.
tukiwa
Unafaa kuwa
mi ilikuwa gazeti.
kampo kukakuwa na hiyo design ya nini
Unacheki hizi lyrics za magoma.
ya beef. Si nikwambia kampo kulikuwa na hiyo room ya tu beef. So kwa nini una watch kidogo. Una watch kidogo na steady, unaenda kwa room.
Unaenda kudownload.
Unanyonga unalala. Alafu sasa tukakaa mi level. So by the time tulikuwa tuna get internet, eh?
Eh. Mm,
Unajua nilikuwa na porn a very big porn collection, eh?
Mm.
Niko na mafolders.
Yeah, ulikuwa ilikuwa inaitwa aje?
Unakumbuka? I had my folders.
Ilikuwa inaitwaje?
Alafu do you know it took me time mpaka nilikuwa na internet kwa keja na bado niko na porn kwa folders.
Mm.
One day nikaamua lakini ujinga gani?
Eh,
Ulikuwa na backup.
Nikazidelete.
it was like 100 GB.
Nikazidelete jo. Ilikuwa yeah, it was a lot, man. Like it was, alafu ilikuwa purely ebony, unakumbuka?
Eh, ilikuwa Ebony.
Ebony. Yeah, sinaga nini. Wasiwasi kafikiri naongeaga tu mavi. So FP semi ati usikule nini nyama white ilikuwa
No, nimeshikanisha vile ulisema.
Nyama si mbaya pia.
Ilikuwa ni
yeah, ilikuwa tu ile nini.
Mm.
ile perception huko nayo ukiwacheki, nimeshikanisha.
Yeah, but sasa mapointi unapataga ile area ni dark bado, si ndio? Ni blackish. So hiyo area ikiwa blackish, buda jo bado naiangaliaga tu hivi jo.
Yeah.
So haoni Evans ni msee anaelewa, unacheki? Ajua madem light skin bado inakuwaga iko dark hiyo area.
Ni mtu wa research.
Yeah.
Ni kaa kuku broiler na kienyeji.
As long as haikai plastic. Yeah?
Ni kaa kukula kuku broiler na kuku kienyeji.
Unasikia jo, sikia hizo jo.
Kuna ile utamu tu yenye tu ni
Yeah.
Unasikia ma analogia.
natural.
Nyinyi mshaikuwa hapo.
Yeah.
Ah,
Hiyo ni analogy, hiyo
Yeah, so
kienyeji all the way.
ni analogy tu buda.
Eh.
yeah, hiyo ni analogy.
Kwanza we tembea tembea Dallas siku moja nikupatie Mexican, atakutambariza buda, utaamini.
Mm.
Yeah, huyo ni FP ndo anasema hivyo. Oh, huyo unaambia nani atembee huko?
Naambia huyu boys wa Gilgil atembea hapa siku moja nimpatie Mexican, atamtambariza hataamini.
Oh. Unasikia jo Evanso jo.
Sex is all about the head. Sex iko tu hapa. As long as
Yeah.
Hapana.
nimeset mind yangu kienyeji is the way to go. Huu mwingine hata akuje na nyapu inatoshana aje.
No, ni kweli, ni kweli.
Konde, nono, whatever, iko na
That is true. That's true.
Yeah, but sasa
mabumps, iko na nini.
shida kienyeji
That's true.
Haiwezi make.
inakuwaga, hujai simama karibu na dem kienyeji jo kana amefanya mkono hivi jo kapigwa na vundo uvundo wa. Lazima akuwe at least kienyeji anajua.
Lakini saa labda huyu boys hiyo vundo ndio inamstedisha yake yote.
Yeah, inaweza kaa.
Mm.
Okay, simaanishi kienyeji in such.
So kila mtu
Namaanisha
ina au sema different strokes for different folks.
Evans ajitetee. Yeah.
namaanisha kienyeji yani okay, dem hii ngozi yetu tu hii black tu
Yeah, usiite mademu wa black kienyeji. Kwenda huko.
as in yani tuseme okay, but you understand kenye nasema yani my color, I want my color, yani hiyo color.
Oh, okay. Yeah.
So as long as nimeset tu mind yangu that this is what is good to me, hata uniletee gani, the sex is all about your mind.
Yeah, najua.
Lakini just open your mind, usiwe hivyo, usifunge mind yako buda.
What?
Open your mind.
Okay.
Hao
Of course siwezi kosa
Jaribu different things.
dem vyenye
kukula kitu white, but I would prefer.
Yeah, yani mmeamua sasa tuna celebrate 100,000 na ngono jo. Si tuendelee na kitu ingine sasa. Hey, buda jo, mnafanya mmeshtua mpaka Mumasi ongee. Nashindwa what is going on here? Yeah, Mumasi uko like this is not the New York I know, eh?
Ah, mnanimaliza mbaya.
Mm.
Yeah. Yeah, tujua wameamua mpaka kuanza kuambia nakuja hapa zi. Tuache hiyo story sasa. Nini tena tunaongea kuhusu jo kushinda ngono?
Ebu, unakuja America na hiyo group June.
Yeah, nakuja June. So Rapcha anaishia April 9th, anaenda interview yake. So tuna hope Rapcha atapata. Rapcha akiget Ian tutatry ku get ka ataget nini yake. But saa mi June lazima nikuje cause najua siwezi kaa pia na hii visa bila kuitumia. But nataka nikuje wiki kaa tatu alafu nirudi back tukajitombe. But nakuja June lazima nikuje like
Mtakuwa area gani?
Mwaf, make sure umetembea Dallas buda.
okay.
Unaenda wapi na wapi na wapi?
Tembea Dallas.
Nafuata nini Madaraka Festival cause nani ndiye nani, nataka ni do a few podcasts around Madaraka. So June Madaraka wako wapi?
Yeah.
Nafuata hiyo nini ya Javan.
June wako Colorado, but Colorado
So nitakuwa
Ah, naweza chekia schedule.
wameweka Tuesday.
yeah, cause nataka hata kudo interview
Sinyashinski yuko hapo?
Nyasha hapo.
ya Nyashinski nikiwa huko. Cause huko niko sure Nyashinski hataweza kunihepa.
But
Yeah, basi mtapitia Dallas, mtapitia Dallas, nitakutafuta.
Yeah, huko Nyashinski hawezi nihepa huko jo.
Ah, nitakutafuta buda.
So lazima jo.
Dallas
Mhm.
Huko
New York,
mnapitia lazima.
Nyashinski na Savara hizo nazidu ya majuu.
New York ni June 1st.
Ah, tutakutafuta.
Eh? New York, New York.
New York ni June 1st.
Mwaf, mimi nitakupeleka tu strip club moja buda.
Yeah.
Nakupeleka tu strip club moja tu ya walami peke yake, ni kuchange mind. Hiyo ndio mission yangu.
Hapo sasa, lakini sasa pia mablack utaenda upate ni hizo ma BB, ni hizo BBL, Brazilian Battle. Like unajua uzuri wa Kenya.
BBW.
Sasa nime understand nini anaitwa Evans.
Oh yeah. No.
Haufai kusema kienyeji, sema organic. Unajua wademu wa Afrika ni organic. Ukiona rasa ni origi, si ati ni plastic.
Shida zingine na ochigi kuna hii series inaitwa P Valley.
100%.
Mnaijua?
Mm. Mm.
P Valley inamaanisha Pussy Valley. Season 1 ilikuwa poa sana. Season 2 jo aliamua jo kutuletea zingine za ovyo jo. Pata raya mbili ziko na ndevu zimekunjana jo, unashindwa.
Mm. Zinakunjana serious. Like, yeah, damn, man.
Usha watch TV ukaanza kunusa mavi jo ukiwatch TV jo.
Mm. Mm.
Mpaka una forward jo.
Mm. Ilikuwa Diwali.
Ilikuwa ilichanika kwa Diwali, so haikuwa nini, but hiyo first season kulikuwa na kuna dem moja anaitwa Mercedes.
Mm.
Mm.
The stripper, yeah?
Alafu ile unajua ile yake ni organic jo.
Mm. Alikuwa nananga kuruka.
Hiyo ufanyanga vitu zingine jo mpaka unashindwa jo. Unashindwa hey, hey, hey.
Mm. Naka pointi.
Pointi but akakuwa kadansa kakali, si ndio?
Mm.
But kalikuwa pia kalikuwa organic.
Mm.
'Cause shida waga ile time jo dem si organic, ile time inakuwaga. Na. So usiseme kienyeji, sema organic, si ndio?
Mm.
Like juu dem kana nani si organic siku hizi, if I'm not wrong. Vera Sidika I think aliongeza vitu zingine za ajabu.
Mm. Ah, hiyo. It's too much. Mm.
Yeah. So yeah, so
Alisikia Rapture alisema asipite karibu na moto.
yeah, jo ile rasa jo inaweza ni highly flammable, inaweza baki imeenda sijui aje.
Highly flammable. Mm.
So kwani imefika saa ngapi jo? Ni saa 8. Okay, ni saa 8. Tuko karibu kuishia Kajitombe. Inakaa nitawatch Anthony Joshua na nani Kajitombe. Alafu kesho niko nafaa kuamka asubuhi juu ya mtoi jo.
Mm.
Yeah, but lazima nione Joshua na Ngannou. Nataka kuona kama Joshua unajua uchoma, unajua atandikwa na Ngannou jo.
Mm.
Hiki kuna kim Chinese kimeingia kwa ring saizi ni hatari.
Ah, Joshua na set you boy. Joshua anamset.
Anachapa Ngannou.
Oh yeah.
Okay, 'cause Ngannou alisumbua nani? Alisumbua ule mwingine anaitwa nani?
Alisumbua Fury. Fury.
Yeah, alisumbua Fury sana.
Yeah. It was a good fight, lakini I think Joshua anaweza atampeleka mbio. Hiyo ni Nigeria versus Cameroon.
Yeah, alafu jo, unajua mimi nimetry kujidanganya ati sasa to move away from ngono jo.
Mm.
Watu wame maintain na ngono jo. Cheki Lois jo.
Mm.
Lois uko hata wanaume.
Ah, wewe ndio umemaintain.
Zizi naangalia comments hapa. Lois na cheki Njeri pale anasema vile hii story na mbamba. Alafu hey, jo, watu mmeamua jamani vile ni saa 8 na ni Nairobi ni masaa ya ngono saizi.
Ni masaa.
Lakini majuu si masaa ya ngono. Saizi si ni bado saizi ni 6 PM huko.
Funny thing, mademu hupenda ngono kuliko wanaume.
Yeah, hiyo inakuwaga.
Hapa ni mapema.
The older they get. Wakiwa young hawajuagi. Wakishai discover vizuri.
Ah, mi napenda ngono, wawache hiyo.
Oof.
Mi napenda ngono.
Lakini sikushinda waifuck.
Na hapo tuna move from ngono to ngano.
Unajua
Yeah, si ndio je?
Ngono all the time.
inaanza na ngano alafu inaishia ngono.
Lakini hizi na
Mm.
anaitwa nani huyu msee? Huyu boy anaitwa Natal. The fact hujailamba kinembe huwezi sema unapenda ngono.
Eh,
Ngono unafaa kuingia pale mpaka unajisahau.
ah, mi na
You know, like if this footage was to be released, yeah.
ah, hapana.
Yeah.
Sisi ni wale wa if this footage was to be released there would not be iko nini episode 283 for a very long.
Kama umekaa Spiderman.
Yeah.
Eh,
Itabidi nitokee pale mpaka kuna raha zinaniita pussy breath zingine
ati nimekaa spider, ati unakaa Spiderman.
yeah, kuna ile ni time ya kujinini sana. Alafu kuna nani tena hapa? Yeah. So hii story ya nini? Uboy wa US mnaionaje? Kuna mmoja wenyu ameifuatilia? Hii story ya huu msee alitokea kwa podcast afa akadedishana.
Gani?
Umecheki?
Oh, eh.
Ah, sijacheki hiyo bado.
Yeah, Natal uliona?
Niliona but sikuifuatilia sana.
Yeah, huyo msee alichinja mtu jo, alimchinja kumchinja jo, ilipatikana
Mm.
Hata sikumshoot.
ati kwa freezer yake, alimchapa risasi ya kichwa, alafu sasa kwa freezer alipata kichwa, alafu na
Mm.
Mm.
torso na miguu. Alikuwa anatry kumchinja ndiye
Oh, saa kumstore.
Unajua
enda.
Alipiga ile design ya Jeff Dahmer.
huku ukifuatilia hizi mamada whatever unaweza kuwa insane because ni mingi tu. There are so many.
Yeah, ni mob, ni mob, ni mob. Kama umecheki, kuna moja nimecheki I think ni 8 black Americans wamekuwa charged na murder ya dem black.
Ah, ni mob.
Alafu unaangalia kuna as young as 18 years old.
Oh shit.
Yeah.
Yaani hiyo ndio kitu moja naweza taka kukaa chini nao.
Oh, niliona hiyo waliua watu wa sita na watoi 2 year olds.
Yeah. Si ndio jo mpaka like
Mm.
ni sad sana, ni sad.
Huku unawacha ikupite tu.
Lakini hiyo kitu moja ile mushinda kwa nao ni Like unadharauaje freedom yako to your level yao? You're like you want to be a thug 'cause place ka States mu feel like kucommit crime there's more deterring. Unajua Kenya unaweza commit crime na get away nayo, unajua hivyo? Like especially understand, of course ukikuwa mwizi kwa streets utaangushwa haraka haraka, but kuna crimes unaweza get away nazo hapa Kenya.
Yeah.
States unajuaga probability ni next to zero, alafu kwa hapo umejichocha tumeshikana watu nane wa hiyo story yao ni niliona hata madem, like dem amekuwa sodomized na I think three of the suspects ni madem. Nashindwa madem walikuwa na do nini hapo? Yeah.
But unajua you oh, endelea.
But I think US, I think US hiyo story ya murder na nini na nini. Okay, there's the issue of drugs. Ah, jamaa wanakula drugs sana. So I think
Wale walikuwa wanakaa sober mbaya, wale walikuwa wanakaa drugs sana.
No, lakini
you cannot really know.
unajua nini?
You can't tell.
Alafu pia
Hiyo thug life imekuwa glorified sana.
Haikwangi mostly, yeah, so si
I think ni culture.
No,
vile Mwafu amesema, Mwafu yuko absolutely right. Si story ya drugs, ni ile story sisi tuko kwa hii gang. Kuna kitu moja inakuanga na ma Black Americans yenye ni kubwa sana, disrespect. Mtu anasema this man, this nigga disrespected me, mimi lazima nimwangushe. Unaona? Na pia mtu akikudisrespect inakuanga ni culture. So ukienda kwa mageto, watu wako na maset, wako na macliques, wako na ma whatever zao wana represent. So kama ni disrespect, nisikuangushe, mimi nitadharauliwa. Unajua?
yeah, but what
So that's
ni revenge,
you see, it goes back to the culture though, venye wamelelewa.
ndio maana nimesema Mwafu yuko right, it's the culture.
Yeah.
Unaona?
Si nakwambia, si hata even the music itself.
Kama mimi,
Nacheki kwa hiyo part 2 tukibonga na Kevo Kforce, tukibonga juu ya
yes,
glorifying crime.
the music glorifies crime to a certain level, alafu
it does.
It looks normal.
mafans wanasikiza hawajui it's entertainment, hawajui Jay-Z. Mi najua watu ukiniwekea gun kwa kichwa, kuna drugs Jay-Z aliuza. Tuko like, oh, so kwenda huku kuuza drugs, we kwenda huko. Ni hiyo ujinga tu ati waliuza, walikuwa nini.
Mwafu, Jay-Z aliuza drugs.
So watu hiyo wanasikia hiyo ujinga, wanasikia hiyo ujinga, hii hawa ni marapa.
Aliuza.
Hakuna wewe Jay-Z anakalia ati sijui on the hakuna. Mi hakuna rapa mu believe.
But unajua African
Maybe 50 Cent juu alitandikwa risasi.
Jay-Z anasema but na
Americans wanakuanga pissed off 24 hours a day. Yani wamekasirika tu na dunia.
Yeah.
Na sijui ni nini.
Hata ukiangalia hizo mall za food nini nini, kidogo kidogo wameanza kushikana hizo kwa masubways, they are all fighting and they are all blacks.
no, ni kwa sababu
Yeah. Yani wanakuanga tu pissed off.
Najua wako na ujinga zingine zile zile unashindwa ni aje. Alafu wacha ni shout out Ndovu.
I think they just hate themselves.
Ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu akiwa maside za Australia, asante for the super chat. Yeah, but yeah, wako na hiyo ujinga ile they are, it's so sad cause I don't know kanyi wale mko kwa ground, kina Brayo, kina Mumasi, FP, Natal. You feel nini? Cause me as a black man even in Africa mu feel sad. Ile like naonaga say jo you are part of us, lakini pia mnadu vitu zingine za aibu. You feel aje mkiwa kwa ground ama mjaligi juu yao?
But
Mimi personally hata unajua ukiinteract nao I think unafika penye Natal amefika. Unachoka tu, so ujali hata unajua.
by the
Unaona tu ni mafala, so of course kuna wale wazuri but the most part ni mafala.
unajua unaweza salamia mtu akuulize kwa nini umemsalamia.
Yeah.
Na umemsalamia tu.
Oh, okay.
Na unajua sasa mimi si wife ni mwakata.
Hebu nikuulize huyu mse
So mimi nimewazoea. Eh?
Kwa mseme? Kwa Frankie Paul ni kama nini?
hebu nikuulize
Yeah.
Eh.
uko state gani? No, uko state gani?
Colorado.
Amesema wife ni wakata Colorado. Oh, okay.
Colorado.
So mimi hapa vile tuko Texas inategemea ni kama tu.
Yeah.
Oh, okay, nimekushika. Nasemaje hapa Texas vile si tuko inategemea tu pali unaishi. Ni kama Kenya. Kuna mse anaishi Kileleshwa, kuna mse anaishi Runda, kuna mse anaishi ghetto.
Yeah.
Unaona? Pali mimi nimechoose kuishi, pali nimechoose kubuy hao yangu, pali nimeamua school district yangu ikue ni mababi mbaya. So it just depends pali unaishi.
Yeah.
Hauwezi sema makata, alafu hiyo jina naichukia. I don't call them akata because akata means a cotton picker. Nikaa kuita your fellow black man a slave. I don't call them that name. Okay? So hiyo jina siitumiangi kabisa.
Okay.
But what I'm saying is inategemea pali unaishi, inategemea school district, inategemea mahao ziko karibu na wewe, inategemea income ya hiyo area. So hatuwezi wachukua wote tuseme Black Americans wote wako hivi.
Me, I don't do that.
No.
Na si fair kusema hivyo.
The higher percentage of African Americans are retarded in the hao watu si hawako okay.
Yeah.
Yeah, wanakuwaga na hiyo I think hiyo kitu umetoka kusema.
Higher percentage. I would say out of 100%, 30% wako fiti.
Yeah.
Hao wengine wote wanakuwaga na kasoro fulani.
Yeah, so FP, angalia vile I think pia the same thing ulisema.
Una
Si unajua kwetu kama Wakenya, ukitupatia the scales, tupatie freedom, respect. Freedom will always be heavier than respect. Unacheki, we value freedom more.
Yeah.
Au na value respect more than freedom.
100%.
Wachiki, hiyo ni ujinga ingine ile hawezi saidika.
100%.
Unajua?
Yeah.
Like unakosana na mtu, umekanyaga viatu zake, ameenda kuchukua gun juu umekanyaga, anapatiwa 45 years.
100%. Lakini
Right.
Ama umemwangalia too much.
that is true. That is true. Lakini mwaf pia lazima uunderstand inategemea pia pali umezaliwa na vile umereiziwa. I'll give you an example.
Yeah.
Mi nimetoka Dallas, hapa tuko South, tuko different kidogo. Kuna siku nimeenda New York, mi nimezoea hapa tukitembea kwa streets, nikipata na msee namuuliza, "Hey, how you doing?" Anasema, "I'm doing good." Nikaenda New York nikasalimia msee, aliniangalia ni kama like, "Buda, unanisalimia kwa nini?" Boy wangu akaniambia, "Buda, hapa hatufanyangi hivyo."
Yeah.
So it just depends on pali umetoka, hiyo culture yenu vile iko, kila kitu.
You don't do that here.
Ndio maana mi kwangu kitu moja sipendangi kufanya ni kugeneralize vitu. Ni kama niseme Wakisii wote wako hivi, Wajaluo wote wako hivi.
Yeah.
So mimi kwa hiyo kitu ya African Americans sipendangi pia kugeneralize because niko na wasee wengi sana wenye ni maboi wangu, ni wasee wame
Yeah, but una understand. Yeah. FP, skiza. I think everyone hapa akigeneralize, atugeneralize pia like in a disrespectful way.
yeah,
Tunaigeneralize ile tu design ya tungetaka we want better for them. Unajua ile like because as black people at the end of the day kuna pali tutaishia
Right.
100%.
ile msee ajui we ni African, msee tutatreatiwa kama mavi, si ndio? So kuna kuwaga na ile design lazima sisi wenyewe tuheshimiane. Hautaki mi nakwambia niko hapa Africa alafu na go through nini yangu like Twitter, alafu unaona watoi wako 18 years old mpaka madem wameenda jela juu ya kusodomize dem mwingine. Uko pale unashindwa like sasa hawa waliraisiwaje, like how are they raised?
I agree. No, I agree. No, correct.
Alafu hiyo time unaangalia rap.
And na swali muuliza ni
Unajua? FP ni kama
ina glorify hiyo upuzi. No, you're right. You're 100% right.
Yeah.
no, ni kama kusema Wakikuyu wanapenda do. See, they are very good in business, right?
Yes.
Ati?
Right. Wakikuyu, see, they are very good in business.
Yeah.
Yeah, nakubaliana.
Na wanapenda do.
Yes.
Yes, it's the same thing we are saying about African Americans. Na sio Wakikuyu wote wako fiti na pesa, right?
Yeah.
So even Africa, mimi bibi yangu, she comes from a very good family.
Yes.
Ukienda kwa cousins wao, they are a different breed.
Yeah.
Mi hata siwezi enda. Nikijua tunaenda kwa cousins, mimi husemanga, nyi endeni uko roho safi, wacha mimi nikae. Sisemi wote ni wabaya, but the
Na wale wenye
majority of them.
wanafungukiwa ndo wanatoka kwa hiyo 70% waingie kwa hiyo 30%. Hawawezi
Right.
Yeah.
taka kurudi hata ana move on, ana move on kabisa. Unapata hata wengi wanaoa wazungu nini.
Yeah. Yes.
Kwanza mostly ina happen wakienda
Yeah.
That is true.
college, ameenda university poa, akapata dem mzuri
That is very true.
Right.
nini, from hapo amesahau hood yenye ametoka.
Hata utapata yeye ndio anaenda ananunua nyumba mahali hakuna wa, I mean African Americans kabisa. Ameenda kwa wazungu.
Exactly. Yeah.
Ametoka huko. But sasa hao wengine marift, mi huwaita marift rafts. Hawa nao sasa ni wendazimu kabisa.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo aspect ya nini ile wameniniwa, but unajua kuna
Yeah. And maybe the history ile through slavery and all, maybe it played
yeah. Yes, it stays imprinted in your DNA.
yeah. So inaenda from generation to generation.
Yeah.
Generation to generation.
'Cause
So ile hawezi wakachange.
yes, nile ile nini example mupatiana ile nasemaga niko na irrational fear of heights na irrational fear of snakes, eh? Mi nianze kuwatch movie alafu nione nyoka, itani depress in a way that so nafikiriaga an ancestor of mine must have had a very bad encounter with snakes and heights, sindio? And the same thing now I say, unapata the fact that there was no freedom kwa ancestor wake, freedom was never there, una understand?
Yeah.
Like you're a slave.
Right.
So unapata eventually even a few generations after hawa value freedom.
Yeah.
Kunakunga mtu alimzaa pia kwa na value freedom. So I think it's passed from generation to generation, and now at some point hiyo nini lazima ikatwe.
And then yeah, you've also lazima ukumbuke pia there's still racism here. Si ati hata sisi, even me kama Mkenya, I still come through racism kila mara kwa business yangu.
Yeah.
So hawa, imagine mimi nimesoma, hawa mtu labda alifika, alimaliza GED, ameenda ametafuta kazi, but asongi. Na wakimwangalia wanaona huyu ni thug because yeye amevaa street clothes tu kiraia. So yeah, every turn, every corner and a turn, there is something that's going against him. So he's angry at the world.
Yeah.
But more
Mi nimetoka Kenya, mi nimekuja huku roho safi, like okay, mi nimekuja clean slate. Nikipata racism mara mbili mara tatu, I'm like, oh yeah, in fact yes, okay, fine, nimekuwa I've experienced it 2, 3, 4 times, but hawa ni constant from their childhood, constant, shule, sijui wapi, kila mahali.
Yeah.
At least sisi accent yetu kidogo inatu throw off. Wao ukifungua tu mdomo tu ndio huyo karao wako juu yako.
But Mwaf, hiyo point yako umesema sahii imekuwa, as in, na imagine sahii South Africa is not the same, as in hao wamepitia kwa mkono hao walami, as in kuna ile hao wamekuwa violent.
Yeah. Okay. Yeah. Na wanakuwaga violent.
Unaangalia South Africa and then unaangalia States, ni kama zina
Zina mirror each other.
mirror each other, cause hawa wako na experience mbaya ya walami na hawa walami wako na experience mbaya ya walami.
Yeah.
So kuna ile tu mauchungu ina grow nao, na unaona tu South Africa venye huko, huko ni kubaya.
Wanakuwaga na za ovyo. Wanakuwaga na za ovyo sana.
So the same same thing ina happen South Africa, the same same thing ina happen States.
Yeah.
Unaona kama hapa Sweden hapa hivi inakuanga racist, ile inakuanga indoors, mtu usemanga ni indoors, mtu anakuchukia kina kuonyesha akwambii, unajua ni ile tu unakaa hapa hivi, walami wa hapa wanakuanga more as in wako kama kwa box, as in wasemi kitu, mtu anakuchukia but akwambii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua, so hapa waonyeshi venye huko States ama South Africa wanafanya.
Yeah, alafu Dan W tuna understand. I know what you're saying. So Dan W amesema kitu funny, interesting. Anasema kama si Black Americans nyinyi immigrants hamngekuwa hiyo America, which I understand what he's saying. Anasema of course walifightia civil rights, so everyone is treated like a human being.
What does he mean?
No one is taking that away from hao. Sisi I think the only thing tunasema tu ni hivyo.
But hata
Natal, wacha nimalize. Kile tu tunatry kusema ni tuna wish wangekuwa na value freedom more than respect. Like hiyo kuitwa boy, like mlami akuja kuite boy, umekubali umshoot uende jela, ama hata kuite nigga, unaenda jela juu ya kuitwa like mi na unaniita hivyo na naenda nalala home. So Dan W, tuna understand what you mean. Na mimi personally I think ni nini, kuna conversation kwa na have na mse fulani, hiyo conversation mtaiona on Sunday, kuna bonga juu ya like the impact ya hip hop. So hii ni culture yao na tulikaa tukaiembrace na ikatufanyia vitu kadhaa. So ni wase tuna heshimu na tuna respect na tuna nini. The only thing tunasema ni by right now kunafaa kuwa na hiyo negative attitude towards going to jail, towards being a thug, towards being, and this has to start with the rappers. Like tukikubali rapper yuko over 50 years old kama Jay-Z kurap the same shit he used to do in his 20s, unajua, like it's fucked up.
Yeah.
Like Jay-Z, it has to
It has to
But
change.
inafaa kuja
unajua mwaf
Like
from them
hata hao
yeah.
ama wenye wako na influence.
walami, hao African Americans wakikuja, oh sorry.
Juu hao wazungu wako, oh, sorry.
Ah, go endelea.
Au nilikuwa nasema hao watu wako hizo positions za influence wenye umesema Jay-Z na nini.
Yeah.
Kwanza inafaa itoke kwa watu kama hao. Juu walami hawajali, unajua wako busy na hizo majela. So the more people watu wanashikwa wako sawa. Unaona, so inafaa itoke kwa hao watu wenye wako na influence, wenye walianzisha hiyo kitu, I mean, wa clean mess yao.
Yeah.
Kuglorify hiyo kitu yote. Sana sana hao watu wa rap and what not.
Yeah. Yeah. So rap ile time mtu kaga chini alafu unaona hizo vitu zina happen kwa streets, unaonga rap ina do a lot of damage, and it's very sad for me kusema hivyo cause ni kitu napendaga sana.
But
But ukiangalia the fact that watu wengi wana believe hizo bullshit. Kuna ile example nashindaga nikipatiana ni story nilisoma ile a 16-year-old rapper shot a 14-year-old rapper. Like how? Like 16-year-old kids in Kenya Ukisikia a 16-year-old amemurder in Kenya inakuwaga national news 'cause it's rare. Unajua, like it's, but States that's a Monday, that's a Tuesday, that's like watoi wako high school Yeah, it's
It's very rare. Like in the news without gunshots. It's like today there was
But you see, Mwaf,
yeah.
no gunshots. Yeah.
nilikuwa nasema huyu Dan, hata hawa African Americans wenye wanarudi Africa sasa hivi, si wanarudi kuenjoy what our forefathers fought for?
Oh, okay. Sawa sawa.
I mean, it's the same concept here.
But
Hata unarudi Kenya, nikikuja na wa African American Kenya, hata yeye anarudi kuenjoy what my forefathers fought for, the freedom that they fought for, because we were also colonized.
okay. Alafu and I think Dan W ajuyagi kaa kuna mtu wezi shindana naye argument jo ni Natal. Natal tulitry kumconvince alambe kinembe akashindwa, akakataa. So ingine ndio nini. So I think ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Asanteni sana for the journey. If you've just joined us right now, tumekuwa tukithank wasee for kutufikisha pale tumefika.
Yeah.
And we think in our heads we are one of the top podcasts in Kenya, and that's courtesy of the funds. So asanteni. Kuna hii conversation ili have na watu wa Afripods, mzaitafuta on iko on YouTube. Watu wa Afripods. Alafu nakumbuka nikiulizwa hiyo swali like, why do you think Iko Nini reached the level it reached? Na alafu nakumbuka nikisema it's the fans.
Yeah. Yeah.
Like the fans wali nini, like kuna wase wengine wale sijui where they are right now. Kaa bado usikizaga msee anaitwa Chris Mogo. Kaa Chris Mogo bado usikiza jo Buda jo. What you used to do those first days. Asante sana. Kulikuwa na nani? Of course kulikuwa na Okeno Moranga, like so fans did a lot.
Yeah.
Alafu later in nini akina Natal, like asanteni Brayo, every time ujuaga there is at least one Patreon. Brayo isa jo, hii wiki ilikuwa tricky, like how unaona vile watu walizusha wanataka interview ya Trevor, mpaka unaona vile tuli compress interview zote into
Yeah, like in a run, in a run, in a run.
like we released them because everyone like was like patieni Trevor, patieni.
Yeah.
So ikabidi Daddy Owen tuiwekele juu ya hii, tuiwekele juu. Otherwise Trevor ingetokea next week, unajua, if we did everything the way it's supposed to be done.
Yeah, yeah. But the story was too hot, yeah.
Yeah, so the story was too hot.
But ni poa kujump on hivyo mapema hiyo ya Trevor juu unaona ina, I mean, ina ni mlifanya the right time before anyone else afanye nini kama hiyo.
So yeah.
So I mean, going forward vitu kama hizo zitapush hiyo nini to the next level.
Yeah, afu Jason Gallo anasema next live Friday live talk ni ngono. Hey, mnapenda ngono jo watu wangu. Mmenishtua jo. Hey, mnapenda ngono sana, mnapenda nongo.
It's life.
Okay, sawa. So ni time yetu ya kuishia Kajitombe. So asanteni. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah, yeah.
Tukimalizia ni live ya 90. Yeah.
Iko nene.
Although nani alikuwa tuned in amekugotea?
Nani?
Kehio.
Okay, hiyo. Oh, Silvanus.
Silvanus, yes.
Okay.
Yeah, ni mahali haezi bonga but shukran baze.
Yeah, so
Aya, fikisheni 1 million sasa.
Yeah.
yeah, hiyo sasa ni the journey has started jo. So asanteni, tukimalizia
Eh?
Yeah.
90 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Iko nini?
Iko nini.